Kuna kaukweli kidogo. Unajua nyinyi mafans ni watu wa maana kabisa. And the same same you people ndio mnanipeanga ma content nikisema nikiongea hapa. Mafans wengine wako na akili sharp. Sharp. Siseme wengine wote sharp, hata wale wadui yangu. I love you all. If you're not just subscribe, subscribe. Kuna kaukweli kidogo najaribu kufikiria na kuja kwa akili yako, nimeona kwa comment yangu hapo inakaa kaukweli kidogo. Wacha nikuelezee. Kuna ukweli fulani hapa naona. Number one, unajua nimekaa chini, hakuna mahali Dangulo alienda mission, hakuna. Kwani hao vijana wamempata aje? Hakuna mahali Dangulo alienda mission. Dangulo alikuwa anapumzika tu mahali kwake. I don't know how comes wale vijana wanaenda wanachukua Dangulo wanaleta pale. Hebu fikiria kitu mara pili. Yuko mara mbili mbili, fikiria hii kitu mara 50-50. How does that happen? Hadi waende pale wachukue Dangulo wapeleke pale kwa Amos na Mama Malindi. Hebu fikiria hii kitu. Unajua sisi tunaweza kuwa na wasiwasi, oh may God bless you. But Mungu amlinde, Mungu amlinde mali yako. Lakini kuna fans, one of my fans amesema maybe it's a trap. Sasa nikiona mimi nikiona nimeona nimekuja nikuongelelea kitu, kuna kitu mimi pia nimefikiria. Kwa sababu ni vigumu sana Dangulo kuchukuliwa ovyo ovyo. Amechukuliwa wapi? This is a trap. Venye huyo fan amesema ageukie, kwa sababu hata wanatumia njia yote kumaliza watu. Remember yule mtume anatumia sauti ya Dangulo. Dangulo si mtu hivi hivi unaweza kuja uanza kuangamiza timu wewe. Huu. Unaona hii mdomo yako inakaa kama inaitwaje? Unaona ile chupa ya ile mkebe ya office glue. Kama hii. Mdomo yangu inakaa hivyo. Lakini hii kitu lazima tuangalie vizuri. Lazima tuangalie fikiri vizuri. Hakuna mahali Dangulo ameenda pabaya. Dangulo uko pahali pazuri. Na hii kitu is a trap according to my view and according to how that one of my fans has said. Let's hope for the best. Because Dangulo sio rahisi kuchukuliwa tu pap amechukuliwa. Asu, you are going to be happy with Mama Malindi Bwana Amos, mtakuwa happy hapo, lakini itakuja kugeukia.